Ukiwa kijana na mzee uko na kijana yako ameoa msichana ya wenyewe, akaleta kwa boma, akaenda kutafuta kazi Mombasa. Jamaa anaenda Mombasa Januari mpaka April haonekani, August hakuji, hata Disemba anakuambia kazi ni mingi. Kwani huyu mama kwao hatukuwa na kitanda? Huyu mama kwao hatukuwa na ugali? Kuna ile kitu ilimleta hapa Muhaka, na hiyo kitu haipigiwangi ugali. Ni ukweli ama ni uongo? Niendelee nisiendelee? Kuna wamama wanaumia kwa hii maboma. Sasa kama uko hapa mzee na uko na kijana yako, mwambie kama ameoa bibi akujenge karibu karibu, na kama ni ngumu abebe yeye aende akae na yeye Nairobi. Mnatupea kazi ngumu, mnapea walimu hawa kazi ngumu, mnapea stand chief kazi ngumu, mnapea vijana wangu wa bodaboda hawa kazi ngumu. Mnaweka wamama wengine unajiingiza katika madhambi ambayo ingeepukika. Ula mundu mlikukaile kabisa wako bola wacha liwe liwalo. Na unapofanya hivyo hujui kwamba ule mtu unaenda na yeye maybe ni mgonjwa. Sasa unapata ugonjwa, unaletea mzee yako ugonjwa. Sasa maambukizi yanaanza kwenda wapi? So vijana wetu hapa na wazee, mwambie vijana wenu walinde hao wamama. Kwao kitanda ilikuwa, kwao shamba ilikuwa, kwao ugali ilikuwa. Ile kitu walikuja hapa haiwezi pigiwa ugali mpaka mwenyewe apatika.